Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masudi ameuomba uongozi wa benki ya NMB pamoja na kuandaa iftari kila mwaka kwa wateja wao na Waislamu kwa ujumla. Amesema ni vyema kuandaa utaratibu kuwasaidia iftari kwa wenye uhitaji katika maeneo mbalimbali ya jamii. Mheshimiwa Mattar ameyasema hayo mara baada ya hafla fupi ya iftari ya pamoja iliyoandaliwa na benki ya NMB huko Pemba Misali Sunset Bwesha Chake Chake Pemba, ikiwa ni utaratibu maalumu wa kuandaa futari kwa wateja wao, viongozi wa dini, serikali na wananchi. Aidha, ameipongeza benki hiyo kuendelea kutoa huduma zake kwa muda mrefu kisiwani humo, sambamba na kutoa michango mbalimbali kwa maendeleo ya jamii.
Lakini pia kushikamana pamoja katika iftari kama hizi. Kama mlivyosema wenyewe, mnatambua kuwa kila mtu hapa na familia yake na iftari nyumbani anayo, lakini ni kitendo cha kuimarisha umoja, lakini pia na kutambua mchango wa wateja mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuwajaza muweze kupata zaidi, ili muendelee kufutarisha watu wengi zaidi, lakini pia na kuweza kuwafikia watu wengine. Si vibaya pengine mwakani inshallah tukiacha iftar kama hii ya pamoja, lakini alau kutafuta maeneo vijiji vyetu ambavyo maisha kidogo ni magumu, kuwapelekea hata na wao iftari ili tukawafikia wengi zaidi. Lakini pia tunaendelea kuwashukuru NMB kwa huduma ambazo mmekuwa mnazitoa. Ni benki ya muda mrefu, na thubutu kusema katika watu wa mwanzo kuanzisha benki hapa ilikuwa ni nyinyi. Mimi binafsi 2006 nimeanza kufungua akaunti na akaunti yangu ya mwanzo ilikuwa ni NMB. Kwa hiyo ni muda mrefu. Tunawashukuru, na si tu kwa maana ya huduma za kibenki, lakini pia kwa misaada mbalimbali ambayo tunaipata.
Kwa upande wake, meneja mwandamizi wa wateja binafsi katika benki ya NMB Ali Mgite amesema futari hiyo imelenga kuwajumuisha pamoja waumini wa dini ya Kiislamu, wateja, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wadau mbalimbali.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nimewafaradhia nyinyi mlioamini kufunga kama nilivyowafaradhia wale walio kabla yenu, ili kuweza kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo faradhi au ibada ya funga ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu, lakini pia inakamilika ibada hii na iftar ya jioni. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, sisi NMB tumetenga siku moja kila mwaka katika funga ya Ramadhani kuweza kujumuika na wateja wetu na wadau wote, na tunashukuru sana sana kwa kuitikia wito, hata tukiwa tunafahamu kwamba mngeweza kutumia muda huu kuweza kufuturu na familia, ndugu, jamaa na marafiki kule ambapo tumetoka. Tunawashukuru.
Naye mwakilishi wa mratibu ofisi ya Mufti Pemba, Sheikh Abdul Latif, amewashukuru uongozi wa NMB kwa kuandaa futari hiyo kwa Waislamu.
Kupewa dhamana ya kushughulikia shughuli zote zinazohusiana na hafla za Kiislamu ama masala haya ya kidini. Hapa walizungumza mapema kwamba mwenye shughuli hii hasa sio NMB, ni ofisi ya Mufti Mkuu. Ni kweli kabisa, lakini labda tuseme ya kwamba ofisi ya Mufti Mkuu nayo pia haina shughuli hii.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Ishaka Mohamed.